Maneno yao mabaya yasiendelee. Kuna mtu mmoja ni mvivu, naye amejipa uhodari. Hivi jamani, tuna hivi neno la Mungu litusaidie. Yaani kuna kamtu kamoja ni kavivu, nako kamesema mimi ni hodari. Yaani unathubutu kusema uhodari kwenye uvivu? Maandiko yanasema mkono wa mwenye bidii hutajirisha, bali mkono wa mtu mlegevu unafanya. Mkono wa mwenye bidii hutajirisha, bali atendaye mambo kwa mkono mlegevu atakuwa maskini. Yaani unathubutu kuwa hodari kwenye uvivu. Yaani naona unasema mimi ni maskini, alafu hilo neno unalichukia. Mimi ni maskini jeuri. Biblia imesema useme wewe ni maskini jeuri. Biblia inasema aliye masikini na aseme mimi ni tajiri. Wakati anasema lazima auendee utajiri. Bwana atusaidie sana. Yaani huwezi kuwa hodari katika kusema, yaani ni mtu mmoja kavivu, kanapenda kulala kila saa, kanapenda kula vitu vya uvivu, alafu nako kanapiga piga kifua, aliyekupa wewe ndio atakayenipa mimi. Nataka nikwambie, Biblia inasema mkono wa mwenye bidii utajirisha, bali atendaye mambo kwa mkono mlegevu atakuwa maskini. Mnaelewa? Mmesikia? Mmesikia?
Amen.
Sema tumesikia.
Tumesikia.
Sema tena tumesikia.
Tumesikia.
Sema tumesikia. Kutoka kwenye neno.
Kutoka kwenye neno.
Na imani yetu itajengwa katika msingi wa neno la Mungu.
Na imani yetu itajengwa katika msingi
Kuna watu wengine Biblia inasema ya kwamba anaheri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria ya Bwana huitafakari usiku na mchana. Mtu huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Wao akasema kila afanyalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Yaani, ili uwe hodari lazima ukae katika neno. Ili imani yako iwe na nguvu lazima usimame katika neno. Anaheri mtu yule asiyekwenda. Manake ili uwe jasiri lazima uchukue hatua ya kutokwenda kwenye baraza la wenye mizaha. Wewe unachukua hatua ya kwenda kusikia kwa walioshindwa, huwezi kushinda kabisa. Lazima uchukue hatua ya kwenda kwa walioshinda ili ujifunze kwa walioshinda katika jina la Yesu. Ili imani yako ijengeke, uwe na misuli ya nini? Ya imani. Sema misuli ya imani. Sema tena misuli ya imani.
Misuli ya imani.
Sema tena misuli ya imani.
Misuli ya imani.
Sema tena misuli ya imani. Yaani uchukue hatua ya kuto kumsikiliza mbea yoyote, mchonganishi yoyote, mwenye fitina yoyote, mwenye usuda yoyote. Useme mimi nimeamua kumsikiliza Bwana wa majeshi akiniambia ya kwamba nisiogope kwa sababu ya hao, maana yu pamoja na mimi ili aniokoe. Uko tayari kumsikiliza Kristo Yesu Bwana ili utembee kifua mbele. Sema nitakuwa tayari kutokwenda kwenye baraza la wenye mizaa. Kwa mfano, mimi nimeshangaa sana hii dada. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani mtumishi wa Mungu Emima, mtumishi wa Mungu Paulo, mtumishi wa Mungu Andrea, nataka nikwambie kuna siku moja niishie kusema atatokea tu mchonganishi mmoja, atatokea tu siku moja, mimi najua atatokeaga tu. Atakwambia hivi, unawasikiliza wakina Chani? I say nikwambie tu, na siku kituletea hizo habari kwamba eti kuna mtu anasema nisiwasikilize wakina Chani, tutakupiga mtama. Unatusikiliza sisi au unasikiliza neno? Bwana atusaidie sana. Siku mimi nimesema siku yoyote mtu akiniletea hali yoyote ya kukata tamaa, tutampiga mtama. Sijui ni mtama wa aina gani katika ulimwengu wa roho. Hatutakusikiliza kabisa. Kwa nini hatutakusikiliza? Wakati huo tutakwambia neno linasemaje. Watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa, mbali na hofu, nayo hofu haitawakaribia. Paulo, siku ukituletea habari za kukoma tena hatutakuelewa.
Tutakuleta kwenye Isaya 54:14. Watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa, mbali na